Mtoto mdogo yake Minepi, sio kauli yangu hiyo, inakuaga kauli katika wimbo wa MACK YANGA, shabiki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans, akiwa anazungumza hivyo akiwa katika hali fulani hivi ya furaha baada ya timu yake kumpa raha. Leo anaingia vitani dhidi ya KMC. Karibu tuzungumze naye. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Bana shwari.
Ibana wachekeni, wazumeni ao makolo wachekeni, wazumeni ao makolo wachekeni, wazumeni ao makolo wachekeni, wazumeni ao, aondoke mtu hapa tabaki na bado. Leo ndo tunavunja rekodi ya Barcelona.
Mbona mikwara leo?
Nasemaje? Yule aondoki na aendi sehemu aina yoyote.
Maki.
Rekodi ya Barcelona tunaivunja leo, tunahitimisha mechi ya 44, hakuna timu aina yoyote Tanzania kutufunga. Kwa hiyo ni rekodi ambayo tunaitengeneza. Kwa ampasi kukaa tu mnateka vidomo vyenu, eti sijui nani anataka kuondoka, sijui kocha anataka aende wapi.
Anapokwenda?
Raha ya Yanga kama ile analipata pale Dar es Salaam Africans. Mibosi kama ile ilivyojazana pale ilivyonona yenye mifedha zao. Leo hii tumwambie timu nani Nabi anaondoka sijui na hivi, hapana nyie. Yaani nyie msituchezee akili zetu, msituone kama sisi hatuna akili. Nyinyi ndio akili hamuna. Yaani mnataka kutupitisha hivi mchochoro afu tumwachie yani yani si ndio zao.
Wamchukue. Wanasema ajui mwisho wa siku.
Si ndio maana yake unaona? Kwa wale taka sisi ka tuna nani yani ile namna gani vipi? Yaani tumweke kule nyuma, alafu wao wapite uani kule waende wamchote wamlete.
Wanamvuta.
We haiwezekani. Nyinyi kaeni na mgunda wenu. Huyo mgunda ambaye hajakutana, yani mimi nasema mgunda. Yaani huyo mgunda kwanza mimi nilisema kwamba kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni nini? Unajua unaposuluhu na timu kama Dar es Salaam Africans ambaye ina wachezaji ambao walokizi, ambao wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni imekujengea kwanza heshima ya wewe kutofukuzwa pale Msimbazi. Kwa hiyo lazima ajijengeshe.
Yule alikuwa anafukuzwa yule.
Yule alikuwa anaondoka. Sababu hata wenyewe alikuwa anamhesabia mechi, ndio alikuwa anaondoka yeye Mgunda. Sababu kuna mechi ya Yanga na kuna mechi ambayo kesho atakutana na Azam.
Atapata sare.
Kwa hiyo yote inaonyesha process ambayo za Mgunda kufundisha kazi. Kwa hiyo ashukuru Mwenyezi Mungu tu, sababu yeye ni kocha mkongwe ambaye kocha Mtanzania mwenzetu, kwa mafanikio anayofanya sisi tunamtakia kila heri, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya ndani ya klabu, ingawa mimi mwana Yanga sivipendi kwa sababu kutokana haiwezekani afanye mazuri, mimi nataka afanye mabaya ili ajue kwamba tunachokihitaji nini.
Kweli adui yako muombe njaa.
Sasa wewe unauliza nini?
Mgunda pia.
Naye lazima muombe njaa kwa sababu adui usipomwombea njaa wewe huwezi kufanikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima muombe njaa, umeelewa? Lakini kutokana tuwe tukakaa tukamtafakari, tukamwona tumuondoe mapema. Sababu ukishapomuondoa mapema ina maana kuna hakuna issue. Hata ushindano kwa hamna. Kwa tumwache, aendelee endelee.
Mwache kidogo.
Alafu kwa mbele tutajua si tufanye nini. Sababu kija kuzingatia yeye kwanza vibarua vikubwa anavyo ni vigumu katika mashindano ya kimataifa anapoelekea kwenye hatua ya makundi. Sababu kuna kina Mamelodi Sundowns kule, kuna Al Hilal, kuna nani hawa kina nani kina Casablanca, umeona bwana.
Casablanca hapo huko.
Yaani ile mijitu mikubwa kubwa ambayo yenye uzito mkubwa yani.
Anasemaga hao ndo saizi yao hao wazito wazito hao.
Saizi nani bwana kutana nao wanapigwa pigwa bwana, na usaizi gani bwana? Wana usaizi upi? Ule una usaizi wote. Wao kipindi kile ndio hivyo, kama Mungu nisaidie ukifika kwa Mkapa wanapata pointi. Lakini kwa kutoona kwa kikosi kwa msimu huu walichokuwa nacho hakuna kuisumbua Casablanca wala nani, wakifikia hapa wanapigwa nje ndani. Huko anakungutwa na kienda kwenje anakungutwa.
Bana KMC vipi leo? Mmemwandalia dozi gani leo?
Mimi KMC kiukweli kutokana na yani maneno ya watu mitaani kila anapopitia, huyo anaenda kuvunjwa, huyo watu wanaenda kuchukua rekodi huyo, mimi leo nataka nimkomeshe. Nimpige sichi na goli 3. Sababu KMC wanamsifia.
Huyo huyo KMC wao wanamsifia.
Sababu Simba timu ya kushangilia hana, mashabiki wao hawana sehemu ya kushangilia. Sasa wamshangilie KMC. Umeelewa? Kwa ili kumshangilia KMC, ili mimi nataka nikae kule juu kileleni, kwamba nitakapokaa kule kileleni basi nikae na magoli mengi, ili hata huyu Kolo FC KM Kia anapokuja hata nyuma yangu mimi basi anikute na idadi ya rundo ya magoli. Kwa mimi leo nimkungute goli 3 KMC, nimfundishe adabu kwa mimi ni mkubwa. Yes, anajiita mtoto wa Kinondoni, mimi ndo nilozaliwa Dar es Salaam. Mimi ni wa City Center, kwa hiyo akashindana na mimi, mimi mtu mkubwa.
Akusumbui.
Yani sumbui.
Unaelewa kila kitu.
Yeye mtoto wa juzi tu, yeye mtoto hata miaka hata aje wapi na wapi sasa.
Hapo anataka kuja kukusanya mapato kwa wananchi.
Kwa hiyo lazima nimuonyeshe heshima kwamba nimkungute ili hata atakayekuja mbele yangu mimi hiyo mechi sijui na Geita Gold nani atakayekutana naye, ina maana naye nimweke kipigo ile yeyote atakayeniona mimi mbele yangu mimi lazima atakuwa na pukushani ya kuogopa.
Mechi iliyopita aliyeamua mtoke na sare alikuwa ni Master Key, Stephane Aziz Ki. Leo unaionaje mechi? Nani ataamua leo kwenye hayo matatu hayo?
Mimi nisemee yani Kiuhalisia, unajua Yanga tuna wachezaji wengi na wengi wako vizuri na wengi kila mtu ana uchu ya kufunga. Mimi kuna neno langu tu moja nataka niliongelee. Unajua ukiona striker anakamiwa sana, basi jaribu kifuata nafasi, mpe mwenzako itumie, ila unapoona hapa mimi sina uwezo huu, basi mpe mwenzako. Kikubwa zaidi kinachohitajika kwamba ni pointi na magoli. Kwa tukiwa tunang'ang'ania fulani kwamba mimi lazima ning'ang'anie ili nifunge, tutapotea kwa sababu kutokana wengi wanamkamia sana nani Mayele. Kwa hiyo akipata nafasi akiona hii sehemu yake ya kufunga afunge. Akiona hapa nimezidiwa basi ampe mtu assist ili tuendelee na wimbi la magoli. Sababu sasa hivi ligi ni ngumu. Na ligi kama ni ngumu lazima kila mtu anakukamia anapokuona. Kwa pale mtu unapoona kama anakukamia, kwa unatakiwa utumie tekniki kwamba hawa ananikamia mimi, niko peke yangu. Tunacheza wachezaji karibuni 11. Wao 11 na sisi upande wetu sisi 11. Ila upande wetu sisi ni maadui. Kwa kama maadui upande wetu sisi 11, basi katika 11, kati ya 11 nilokuwa mimi, hawa 9 waliobaki wanacheza ndani na golikipa tunamweka pembeni, na maana wale 9 yoyote unapopata nafasi akiwa naye karibu, jaribu kumpa itumie ili tuendeshe wimbi. Hata mwingine hata wengine wanapokuja nyuma wanakuwa wanaogopa. Sinaona kwa zetu pale Simba. Simba striker hawana. Umeelewa? Simba striker hawana, ila kuna uwezo wao tu binafsi wanatumia.
Moses Phiri yule.
Moses Phiri na striker bwana, yule sio striker bwana.
Bwana wewe, sema kweli.
Yule winga tu sio striker, anajilazimisha kwa sababu Phiri anakutana na timu mbovu. Phiri anakutana na timu mbovu. Kimataifa akutana na timu mbovu na ligi kuu vile vile amekutana na timu mbovu.
Unataka kuniambia ndio maana alipokutana na Yanga juzi akakutana na vijana kina Dickson Job.
Mbona kufunga? Huwezi kupita. Mtoto ana akili nyingi yule. Huwezi kupita. Kwa hiyo yule amekutana na watu ambao wasiojua. Umeelewa? Kwa hiyo wanajua huwezi ukapita hata siku moja.
Mnakwenda kuweka rekodi ya kumpa pongezi mwalimu wenu Nabi kwenye dakika 43. Kama shabiki, kuna kastaili ambako umekaandaa kwa ajili ya kusherehekea dagizi mechi 43 kwa heshima, kama heshima kwa mwalimu Nabi?
Mimi heshima yangu baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, mimi kwa upande wangu mimi kwanza nimshukuru sana Nabi kwa ushirikiano alioleta ndani ya klabu yetu mpaka hususani jinsi anavyoendelea kwenye programu zetu za ualimu. Mimi kikubwa mimi kwa upande wangu mimi tu nitakuwa tu labda niseme yani nitakuwa na furaha fulani yani fulani katika moyoni mwangu mimi. Alafu ifikapo kipindi cha pili tutakavyoendeleza wimbi, mpira ukimalizika basi tutajua tu vineno gani ambao vya kukuitumia kwa sababu hii ni story ambayo tunaitengeneza. Yani dunia mzima ni kwamba Yanga haijawahi kufungwa mechi ya 44 mpaka leo. Kwa kuna vitu vingi hapo mpongeza pongeza tu.
Bana, mimi niwatakie kila la heri wananchi. Poa poa mwanangu.
Asante sana. Poa poa.